Tunampelekea Sheikh Dr. Alhadi Mussa, falyatafaddal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amalan. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qa'il al-mautu tuhfatul mu'min. Wa ba'd. Kwa hakika tuna msiba mkubwa wa waliyun min awliya illah, mzee wetu Darwish Ali bin Musa. Sisi tuna yakini ya kwamba yeye ni mpenzi miongoni mwa wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuna yakini na hilo kwa sababu nahnu shuhadaullahi fil ardh, sisi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana tunajuana kutokana na matendo yetu na maisha yetu na namna tunavyoishi na watu. Man athnaytum lahu bi khairin falahu aljanna wa man athnaytum lahu bi sharrin falahu an-nar. Kama ilivyo katika hadithi maarufu, lilipopita jeneza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba jeneza la kwanza wakalisifia kwa kheri, Mtume akasema wajabat wajabat wajabat. Na walipomuuliza akawaambia, lile ambalo mnalisifia kwa kheri, basi huyo mnayemsifia kwa kheri pepo ni yake. Na lilipopita jeneza lingine wakalisifia kwa sifa mbaya mbaya, kama huyu alikuwa ni mtu mbaya, kaita wa kaita wa kait, Mtume pia alisema wajabat wajabat wajabat. Kisha akasema, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu kushuhudiliana. Idhan sisi tunashuhudiliana kwamba tunajuana kwamba kutokana na matendo yetu nani anafanya mema na nani anafanya yasiyompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia maisha ya Darwish, umri wake wote toka Allah Subhanahu wa Ta'ala alipompa iman, maisha yake yote yalikuwa ni ya khidma na maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao walibahatika kukutana naye Makka, mimi nimebahatika kuiji naye mara kadhaa, na hija kama 14 15, nilibahatika kukutana naye mara kadhaa katika viwanja vya Mina. Basi yeye, mnajua kule Mina huwezi kusikia adhana ya haram ya alfajiri, ila kila mtu atasikia ima adhana ya hema la kwanza, la pili, la tatu na kadhalika. Yeye ndio alikuwa muhamshaji wa kuamsha watu juu ya salatul fajri na kuleta ghasia Mina ambazo ni ghasia za kheri. Anafanya fujo pale Mina, uamke kwa ajili ya sala katika viwanja vitukufu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni darweshi ambaye maisha yake yote ya kiucha Mungu, ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan sisi tunashuhudia juu ya wema wake na kheri zake mbalimbali. Ndugu zanguni, alislamu dinu ibar wa tafkir. Uislamu ni dini ya mazingatio na ni dini ya fikra. Na hasa tunapowazika watu wema, tunapowazika wanawachuoni, tunatakiwa tubaki na mazingira ya tafakur, ya kufikiri. Na mwenye akili ni yule ambaye anaitanguliza nafsi yake kabla ya nafsi ya mwenzake. Hadha huwa alkayis. Itangulize nafsi yako na umejiandaaje. Kifo kinachukiza. Hakuna yoyote ambaye anayependa kifo.
Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, mtakutana nacho. La manasala, hakuna namna ya kukimbia kifo. Siku moja Hudhaifa al-Yamani alikutana na Sayyiduna Umar, akamuuliza kaifa asbahta ya Hudhaifa, umeamkaje leo? Hudhaifa akamwambia asbahtu uhibbu alfitna, nimeamka hali ya kuwa ninachukia sana fitna, ninapenda sana fitna. Wa akrahu alhaq, na ninachukia haki, nimeamka ninachukia haki. Wa usalli bighairi wudhu, na nimeamka hali ya kuwa ninasali bila ya udhu. Wali fi al-ard ma laysa lillahi fi samaa, na mimi katika ardhi hii na mambo ambayo hata Mwenyezi Mungu hana huko mbinguni. Maneno haya yalimkera sana Sayyiduna Umar. Akamwambia, ya Hudhaifa, maneno gani unasema haya? Tahamaki akaingia Sayyiduna Ali, akamkuta Umar amekasirika, Amirul Mu'minin, akamuuliza araka ghadban ya Amirul Mu'minin, na kuona umekasirika Amirul Mu'minin, vireje, imekuwaje? Akamwambia ndio. Maneno gani anasema Hudhaifa? Nimemuuliza kaifa asbaha, ameamkaje? Anasema asbahtu uhibbu alfitna, kwamba nimeamka ninapenda fitna. Pia anasema wayakrahu alhaq, anachukia haki. Pia anasema wayusalli bighairi wudhu, anasali bila ya udhu. Kisha anasema walahu fil ardi ma laysa lillahi fis sama, na yeye hapa ardhini ana jambo ambalo Mungu hana kule mbinguni. Sayyiduna Ali akamwambia, ya Amira almu'minin, hakuna alichokosea Hudhaifa aliposema asbaha yuhibbu alfitna, bimaana yuhibbu auladahu wa amwalahu, kwamba ameamka anapenda fitna, kwamba anapenda watoto wake na mali zake. Ukumbuki Mwenyezi Mungu anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, ndio makusudio. Na mnamjua nyinyi Saidina Ali kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana madinatul ilmi wa Ali babuha, amelelewa fi baiti nubuwa, alikuwa na maarifa mengi sana. Akasema Hudhaifa anakusudia hivyo, yuhibbu alfitna bimaana yuhibbu auladahu wa amwalahu, anapenda watoto wake na mali yake. Na pia aliposema ameamka wa yakrahu alhaq, anachukia haki, kwa maana yakrahu almaut, anachukia kifo. Ma minna yuhibbu almaut, hakuna miongoni mwetu yoyote ambaye anapenda kufa. Hajakosea ya Amir almu'minin. Na naposema yusalli bighairi wudhu, ayusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba anamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kumswalia Mtume hakuna sharti la kuwa na udhu. Ndivyo alivyoamka Hudhaifa leo. Lakini aliposema walahu fil ardi ma laysa lillahi fis samaa, yeye katika ardhi hii ana jambo ambalo Mwenyezi Mungu hana. Naam, lahu alwalad wazauga. Hudhaifa ana mke na watoto, Mwenyezi Mungu hana mke na watoto huko mbinguni. Hawa walikuwa ni mabwana wakubwa ambao walikuwa wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maisha yao yote walijitolea kwa ajili ya dini tukufu ya Uislamu. Sasa leo tunamzika mzee wetu kuswali naleke almaarufu, maana yake kuswali usiache. Kuswali naleke billam wala birra, nareke au naleke kwa lam, kuswali naleke. Na kweli hakuacha sala, na alikuwa akiwahimiza watu juu ya ibada ya sala, kwa sababu as-salatu bimanzilati ar-ra'si ala al-jismi, swala ina nafasi ya kichwa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Ikitengenezeka sala, basi mwili mzima umepona, kwa maana ya matendo yote ambayo uyafanyayo yanakuwa na nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskin fil jannah, fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi adhafan mudha'afa, wa in kana musii'an fatajawaz an sayi'atihi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khairan.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.